Mambo vipi?
Poa.
Bwana, leo imekuwa ni kinyonge sana. Yaani mpaka nashindwa yani hata nikuulize kuanzia sehemu gani. Lakini yote kwa yote tuko vizuri. Mama ametusapoti, tumekuja uwanjani, lakini mwisho wa siku bwana Taifa Stars ndio hivyo hohe hahe, magoli ya jioni. Pengine kwa kuwe kama shabiki wa mpira, kama shabiki wa Taifa Stars, ni kipi ambacho ulichokiona leo humu ndani?
Kwanza nianze kwa kumpa pole mama yetu Mama Samia huko alipo, sijui yuko na hali gani. Maana mama anaipambania sana sana timu yetu ya taifa. Tofauti na timu ya taifa, anapambania sana michezo. Yaani mama yuko hivi amenyoka kama rula. Yaani nimpe pole kwanza huko alipo, nampa pole sana mama yetu.
Okay.
Tukija hapa, mimi nadhani kikwazo cha kwanza kabisa ambacho kinatugharimu timu yetu ya taifa mpaka isifanye vizuri ni mashabiki sisi wa Tanzania. Mashabiki wa Tanzania tunaitupa sana timu yetu ya taifa.
Okay.
Mama kalipia tiketi pale, wamelipia tiketi bure, uwanjani hamna watu kabisa. Yaani Wakongo waliokuja na ndege wanatuzidi sisi uwanjani. Kweli eti mpira unachezwa Tanzania hapa hapa kwetu, alafu wenyeji ndo wanajaza uwanja kuzidi sisi. Mimi nawaambia hivi, nawashauri serikali kitu kimoja. Kule majeshini saa hizi Tanzania hapa kuna amani, Tanzania kuna amani, tuna amani, kwa hiyo jeshi halina kazi. Ikifika timu ya taifa inacheza popote, timu ya taifa inacheza hapa Benjamin Mkapa, wanajeshi watupwe mtaani. Kama huna jezi ya timu ya taifa, wapigwe viboko waende uwanjani kwa lazima. Maana kama saa hizi timu ya taifa tu wameweka kiingilio bure, hawajaja uwanjani. Bora tu tutumie nguvu waje uwanjani.
Uzalendo mbele kwanza.
Uzalendo kwanza, tuwaige timu, tuwaige nchi za wenzetu kule. Timu ya taifa hata wakiweka kiingilio 50,000 watu wanaenda uwanjani.
Okay. Wewe unachohisi kwamba kelele ndizo zilizotukosesha leo ushindi?
Yaani wanaotufelisha wa kwanza ni mashabiki. Yani tungekuwa wengi huku kuzidi wa Kongo nadhani yani tungeushangilia mwanzo mwisho tu, nadhani zingetokea nini? Tungepata matokeo, maana mechi ilikuwa ya kwetu kabisa, itokea kipindi cha kwanza mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza tunawapelekea moto tu.
Bwana, mimi nimeshangaa ujue kipindi cha kwanza mpaka dakika 70 na kitu huko hatupati goli kweli kwa mpira ule kweli. Lakini kitu kilichonishangaza kingine, wewe shabiki wa Yanga ujue wewe.
Mimi chizi Yanga, chizi soka.
Wewe ni chizi Yanga kabisa.
Yani likitoka
Lakini leo Predator leo Fiston Kalala Mayele leo mbele ya Ali Salim hivi hivi anapigiwa pasi, Ali Salim anaenda kuchukua mpira kama wa kwake hivi, yani yeye na kipa hivi. Predator Fiston Kalala Mayele, au ndio kwa sababu siku hizi anaanzia benchi hivi makali yashaisha.
Huyo Mayele kama ulimfuatilia kuanzia mpira unaendelea pale anafanya mazoezi anapasha pasha. Alikuwa ana kielele, yani kama vile yeye ndo ameshikilia magoli ya Kongo. Yani kwa hiyo sifa zimezidi yule. Yule angekuwa hajalewa sifa, yule anataka sifa. Ndio maana pale hajafunga. Lakini angekuwa ametulia kabisa, yani yeye kaenda kufunga lile goli anasema hapa mimi nafunga hapa. Bichwa limejaa hivi ili akawatetemeshe watu kule majukwaani. Kwa hiyo hicho tu ndio kilichomgharimu, lakini angetuliza akili yake pale angefunga. Lakini hawa makocha waliopo saizi wa timu ya taifa wasiwafukuze. Timu ya taifa naona saizi kadiri siku zinavyoenda timu inazidi kuimarika. Na wachezaji wanaokuwa wanaitwa timu ya taifa wasibadilishe, leo ameitwa huyu, kesho ameitwa huyu. Kikosi kiwe kile kile. Wewe unaita leo nani, kesho unaita nani? Timu ya taifa itaunganika lini sasa? Afcon inakuja hiyo hapa 2027. Timu itaunganika lini? Wasio wanatubadilishia wachezaji. Mimi tokea nianze kuangalia timu ya taifa, leo timu ya taifa imecheza mpira mzuri. Yeah, yani pale mbele tu ndo kuna shida. Lakini timu hii ikiendelea kubaki hivi hivi, afu ikaimarika pale mbele tukapata mshambuliaji ambaye anatisha, tukaachana na hawa kina Samatta, timu ya taifa itakuja kuwa vizuri.
Hapo mbele unapopazungumzia unajua kuna mchezaji wako hapo Clement Mzize bwana, anawachosha kila siku nyinyi bwana.
Mzize hata hawezi kucheza bila watu. Mzize hawezi kucheza bila
Wapo akina Samatta, akina Faisali pale. Au sio watu kwani?
Yaani mchezaji mzuri anatakiwa acheze na wachezaji wazuri wenzia aonyeshe kitu.
Kina Samatta hao.
Samatta anapewa mpira anakaa na mpira dakika mbili badala atoe pasi.
Kina Mudathiri Anacheza na kina Mudathiri jamani. Anacheza na kina nani wa kina Mudathiri, kuna Mudathiri, kuna Samatta, kuna Faisal Salum.
Amna. Sijaona.
Sasa ngoja kwanza. Wewe si Mtanzania? Nipangie kikosi cha Tanzania. Waache wote nitumkizie mbele pale ambaye anastahili kusimama mbele pale. Msuva.
Msuva angekuwepo angetusaidia.
Clement Mzize.
Mzize mi naona hana wachezaji wa kumlisha mipira.
Wewe unafikiri kwenye kikosi chako tukope mchezaji gani ambaye kwenye nafasi ya ushambuliaji tumpeleke pale kwenye timu ya taifa atafanya vizuri? Tukope tu.
Tukope, yani tukope nje. Ah, twende tusajili tu kule.
Tukope tu nje tumshawishi achukue uraia wa Tanzania akipige.
Ipe Nyamieli. Ipe.
Ipe.
Ipe au Molinga wachezaji wale. Molinga akikaa pale ndama. Vichwa hii.
Kwa maana tumshawishi Molinga tumlete pale.
Molinga akisajiliwa
serious kweli mbele ya kikosi kama hiki cha Kongo.
Maana tutamleta nani sasa? Dube anaitwa timu ya taifa ya kwao. Tutamleta nani?
Option ya kushawishi sasa.
Hamna, Dube hatuwezi kumshawishi kwa sababu anaitwa timu ya taifa. Tunatafuta ambao waitwa timu ya taifa ni wao akina Molinga, Ipe Nyamieli. Tuwasajili.
Mimi nikushukuru sana.